Nimefurahi sana kuwaona wanafunzi. Wanafunzi oi! Nyinyi mnajua kazi aliyoifanya Dr. Samia. Mmepata mabweni mangapi? Mangapi? Mabweni 6 jumla tangu mama alipoingia madarakani. Si mmeona mama anavyowapenda eh? Anataka msome vizuri, mpate elimu vizuri, kesho muwe wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wanasheria, madaktari, hata kuwa rais. Hapo vipi? Hapo safi eh? Lazima msome, lakini pili muwe na nidhamu katika masomo yenu. Kuna watu wanapenda penda kuwawindawinda watoto wa kike wakataeni, watawaharibia maisha. Kuna vifataki fataki vinakuwepo kuwepo huko mitaani. Sasa kila wakiona sketi ya shule anachanganyikiwa. Sasa basi wewe si umtafute mke wako naye umtengenezee sketi ya shule. Siku moja moja anaambia mke wangu, hebu vaa hii sketi, inafanana fanana na Trawi sekondari. Alafu unakuwa kama unatokea hivi unakuja hivi na kuangalia, ili uwaache wanafunzi wasome, au sio? Kina mama oye! Elimu ndio ufunguo wa maisha, lakini lazima tuwalinde wasiingie kwenye mambo ya ukatili. Tuwatengenezee mazingira mazuri, tuwalee vizuri. Hawa ndio taifa la kesho. Na wazazi ni waombe, tuzungumze na watoto, tuwalee watoto wetu vizuri, tufuatilie maendeleo yao shuleni, lakini na maendeleo ya afya zao pia. Tupate muda wa kuzungumza na watoto ili wasome katika mazingira mazuri, watoto wote wa kike na wa kiume. Ziko kesi za ubakaji zinafanywa na ndugu, zinafanywa na jamaa tunaowakaribisha kwenye nyumba zetu. Mimi nasema msiwalaze watu wazima na watoto katika chumba kimoja. Kama mgeni kaja, hauna chumba cha ziada, mtandikie hata barazani alale. Usipeleke libaba lizima limekomaa sura pale ngumu, unasema sasa ukalale na watoto, atawaharibu watoto wako. Dunia hii watu wamevurugwa. Mtu mwingine siku zote yuko porini huko, sasa amekuja hujaonana naye miaka 10, unampeleka akalale na watoto, hujui ana tabia gani, hujui mwenendo wake hapo katikati umekuwaje. Matokeo yake ndugu, tuna kesi nyingi, ndugu, mjomba, baba mdogo, nani, wanafanya ukatili kwa watoto wetu. Na akimfanyia ukatili anamtisha, usiseme, ukisema nitakupiga. Kwa hiyo mtoto anakaa kimya. Wewe mzazi na wewe uko bize, shamba, nyumbani, ujasiriamali, huangalii mtoto maendeleo yake. Unakuja kushtuka mtoto ameharibiwa na mgeni alishaondoka siku nyingi. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu kwa wivu mkubwa. Hawa ndio Tanzania ya leo na ndio Tanzania ya kesho. Usione haya kumwambia mgeni sina chumba cha kukulaza, mimi nina vyumba viwili, kimoja niko na mume wangu, kimoja ni cha watoto. Sasa kwa sababu umekuja, sio mbaya, hapa barazani hapa lala. Sio unampeleka na watoto wadogo eti mtawe nani mjomba atalala hapo chini. Ukishatoka tu watoto wanakoroma, bange zinapanda kichwani, mjomba anaanza kuangalia watoto, kamziba mdomo, kambaka. Na saa nyingine ana maambukizi tayari, mtoto umemharibia maisha yake. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu, tuwatunze watoto wetu ili waweze kusaidia taifa letu leo na kesho. Na nyie wanafunzi, mkikutana na kesi zinazofanana na hizo, toeni taarifa kwa walimu, toeni taarifa kwa wazazi.